Ni long time nimekutamani boy, nikijua tutabonga one day, nikikuona mi huwa sina say, but this time let me try. Oh baby boy, come on to me, heal my wound inside my heart, sumarore. No one chani obo no maiso, mioyo tamanyanae, nkamonyora muga kangombea.
Tamanyaine.
Gairo nyanjire, anino mosururo renge, baito na chandekire. Imarende, mosigonde, botamero bonde timbwatinje, omwanchone, ngoro yane.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to JohncenaSilver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa JohncenaSilver TV. Kawaida yetu kama kawaida. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? JohncenaSilver na hii ndio JohncenaSilver TV. Kawaida yetu tunawaambia ni kama kawaida. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Road to 100K subscribers. Na kando yangu mnaona niko na msanii na wengine maybe hamjui, lakini msanii mkubwa sana kutoka Kisii. Maybe sitaki kuambia kama tuko Kisii ama tuko Nairobi. Maybe acha niwaambie tuko wapi.
Sema tu.
Tuko Nairobi, eh? Tuko Nairobi na msanii anaitwa nani?
Dion 254.
Dion 254. Ni msanii mkubwa. Unajua ni msanii mkubwa sana.
Yeah, najua.
Kuna watu hawakujui, si ndio? Kuna nyimbo zake zimefika almost 400K, 100K, 90K, nyimbo mingi.
Yeah, kuna
Sasa ukiingia kwa YouTube yake, Dion 254. Hebu spell Dion.
DION 254.
Space 254 ama akishikanisha bado ina.
Imeshikanisha bado italeta.
Kuna hii nyimbo yako imeenda almost 400K. Ni nyimbo gani? Na ni miezi mingapi? Kuna miezi mingapi?
Iko almost 5.
5 months. Na imeomoka.
Yeah. Imemoka.
Na YouTube yako naona imeomoka mbaya.
Nasukuma.
Napenda tu kazi yako.
Asante.
Na unajua Mungu anasaidia mtu anajisaidia. Unatia bidii, YouTube inalipa.
Ni ngumu.
Ni ngumu, lazima mtu utie bidii, si ndio?
Kabisa.
Kama Embarambamba anaposti video nyimbo kila siku.
Kila siku.
Unajua mbona anaposti kila siku? Juu anajua kila siku ndio pesa bado inaingia nayo kila siku.
Yeah.
Lakini sasa yeye si najua yeye venye anaimba ni anarudia nyimbo moja anafanya video 50. So, huwezi fanya kama yeye.
Ni hivyo lakini okay, tutajaribu tu, tutajaribu lakini unajua sahii mambo ni ngumu lakini tutajituma.
Mambo ni ngumu. Lakini najua ni kung'ang'ana, ni kujituma sana.
Yeah.
Sasa tunataka kuanza introduction vizuri. Sasa useme we nani, umetoka wapi na mbona majina uko nayo umejiita hivyo.
Okay. Acha nianzie real name yenye iko kwa ID. Ni Diana Momanyi.
Diana Momanyi Gesare. Si ndio?
Unajua wanasemanga, wanasema jina yako na ya surname.
Oh, sasa mimi napenda Gesare.
Oh, bado ni poa.
Sawa. Na nyumbani ni wapi?
Place inaitwa Nyamasibi.
Nyamasivi, Kisii, Kisii County.
I don't know kama ya Kisii County.
Na mbona ukajiita nini Dion?
Dion 254, si ndio?
Yeah.
Dion ni majina mbili iko combined. D imetoka from my real name.
Diana.
Yeah. And then on Dion will never disappoint always. I'm a switch to on. 254 si unaelewa tu tuko Kenya.
Tuko Kenya.
Yani niliona tu badala ya kuweka Dion Kenya, acha ni identify 254.
254. Na kazi yako ni safi sana. Ndio maana nimeamua nikutafute tukupige interview.
Okay, thank you.
So before tuendelee, kama una watch kwa JohncenaSilver saizi, kimbia kwa Dion 254. Hebu tuimbie kidogo Dion 254 usubscribe. Saizi anaelekea 10K subscribers. Na ukiangalia kwa YouTube yake hakuna video iko chini ya 20K views. Hebu tupigie, unajua anaimba Kiswahili, anaimba Kisii, si ndio? Wewe unang'ang'ana sana.
Nang'ang'ana, unajua lazima uende home kidogo, alafu pia
Unakuja kwa hao wengine pia. Hebu nyimbo gani unaweza tuimbia mistari kidogo?
Acha nipige Falling. And watu wengi wanapendanga mostly. Yeah. Ni long time nimekutamani boy, nikijua tutabonga one day, nikikuona mi huwa sina say, but this time let me try. Oh baby boy, come on to me, heal my wound I feel I love you. Baby, you wanna kutamani. Wende nawaza akilini.
Mimi ndio naimbiwa. Ingekuwa mimi naimbiwa ningesikia raha sana. Na kuna ya Kikisii moja ni gani unaweza tuimbia? Kuna nyingine mlimba na anaitwa Jodemfa, Faina B na Rikanka.
Fina B. Yeah.
Ni gani unaweza tuimbia ya Kisii?
Acha tu nipige mistari. Abaiseke baito tigo bosang'ang'aro ile nsongora
Ah ah.
okomonyorire muchunguze oramomanya marende ebyabo bisi byabeire masomarore nobwanchani obo nobomaiso myoyo etamanya naye nkamonyora mugaka ngombea ngairo nyanjire anino mosururo renge baito nachandekire imarende mosigonde botamero bonde timbwatinje omwanchone ngoro yane gento kyaine.
Huyu ni msanii mkali sana. We mwenyewe ukisikia hata kama uelewi hiyo lugha ya Kizungu yenye ameimba ni kali sana. Mimi naelewa lakini sijui kuongea.
Hebu jaribu, jaribu.
Ngoro Ngoro anaimba hivyo, si ndio?
Ah, tambua kwenu bana, tambua kwenu, unajua.
Wewe ni msanii mkubwa, sawa?
Asante.
Watu wakutambue pia wakuje waka subscribe.
Yeah. Yeah.
Na tuingie kwa relationship. Umeolewa ama uko na boyfriend? Hebu tuambie, unajua maybe hatujui. Watu wanataka kujua.
Lazima wajue. Lazima wajue.
Si lazima wajue, unaweza lakini mimi naweza taka kujua.
I'm in a relationship.
Unaona cameraman anani point hivi. Are you dating?
Yep.
You are dating? Na nini, una date msanii ama una date nani?
Ah,
Juu wasanii huwa wana date wasanii, ma DJ wana date wasanii. Unaona? Vitu kama hizo.
haijaandikiwa hivyo.
Maticha wana date maticha wenzao, wanasoma shule moja wanapatana huko.
Na wewe una date nani?
Mimi sisi watu kama sisi hatu date sisi.
Ai?
Mimi si date.
Kwani umeumbwa na nini?
Kwani na date eh?
Umeumbwa aje?
Unajua ukiwa disappointed unakuwa mpole kwanza. Maybe kama na date, kama napanga kudate anajijua. Eh? Si wao unajua sisi kama sisi.
Ah, lakini hiyo ni siri yangu, wacha tu wajue hivyo, yeah.
Wajue aje?
I'm in a relationship.
So sasa kuna wenye walikuwa wanapanga kukuomba namba. Najua watu wa channel yangu wanapenda wakiona nimeonekana na demu nifanyia demu interview ama nini ama loyalty wameachwa, wananisumbua sana, nisaidie namba ya huyo. So mimi ukiniomba namba sipeani. Tuache hapo. Uko na management?
Mimi sina management. Yeah, najisimamia.
Unajisimamia mwenyewe. Na nyimbo zako nafanya wapi?
Kwa nini nafanyia tu hapo hiyo studio yenye inaitwa Kenonit. Yeah.
Mambo vipi? Mambo fresh? Uko na mtu tukusanitize?
Yeah, nafanyia tu studio ya Kenonit. Yeah.
Sawa. No, sawa. Na wewe unaishi wapi?
Embakasi.
Embakasi. Embakasi ni kubwa sana, Utawala ni Embakasi bado?
Tawala.
Embakasi ni kubwa, imeanzia Kayole, si ndio?
I don't.
Tukamalizia Pipe.
Yeah.
Unaishi Pipeline?
Pipeline.
Sasa watu, mimi naweza penda watu wakuje wakusupport kwa wingi.
Wakuja kwa wingi, lakini nitashukuru sana. Unajua usanii nini, anything yenye inadili na any content ni kusapotiana.
Yeah, alafu Johncena Silver TV inakuanga na audio recording studio inaitwa KidoRecords.
Yeah. We'll be there. Tutarecord nayo.
Sisi tuna support wasanii, tukiwafanya ngoma bado tunafanya ma interviews na free marketing.
Yeah, marketing.
Yeah.
Yeah.
So nashukuru sana. Na ni kitu gani unaweza upenda kuambia watu tukimalizia, alafu waambie wakuja wakufollow wapi?
Kitu yenye naweza ambia watu, like my fans, nawashukuru sana na nawapenda na mzidi tu kunisupport. Yeah.
So pia mimi nashukuru sana watu wakuja wapi wakufollow?
Wakuje tu Dion254 everywhere. Yeah, Facebook, Instagram, TikTok, Yeah, everywhere.
Facebook, TikTok.
Pia Twitter Twitter nimejoin juzi, yeah, but sijajua bado vizuri.
Twitter na Twitter pia. Bado. Sawa. So watu umesikia, nenda kwa Dion 254 muweze kumsupport, msubscribe, mwatch video zake, music. Na mimi naweza penda kuonyesha hiyo Dion 254 waone. Acha ni search hapa. Hebu nigeuzie kamera. Nigeuzie kamera nionyeshe, nigeuzie screen ya kamera. Dion 254 ndio hii. Unaona pia mimi nimesubscribe mpaka notification iko on.
On.
Pia wao wafanye hivyo.
Wafanya hivyo the same.
So niweke hivi. So kama una watch hapa saizi, kimbia kwa Dion 254 uweze kusubscribe. Dion inaandikwa hivi, Dion 254. Unaona video zimeenda views sana, unaona? Na kama hiyo naonyesha hapo almost 400K. You know? Kazi ni safi, kazi yente yente. Lamonike TV anasema kazi yente yente. So kawaida yetu ni kama kawaida. Tumemaliza.